Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametumia mtandao wa kijamii wa X kuelezea kile ambacho anasema ni ugaidi unaofanywa na Urusi katika baadhi ya miji yake. Ameshare picha na video zinazoonyesha namna ambavyo Urusi au majeshi ya Urusi yanafanya uharibifu mkubwa katika maeneo yake. Wakati huo pia yeye majeshi yake yakiendelea na uvamizi huko Kursk na maeneo mengine kama ambavyo imeendelea kuripotiwa. Sasa ameandika, Urusi inajua kila wakati inapodondosha makombora na mabomu yake. Huu ni ugaidi wa makusudi na wa kulenga wa Urusi. Katika kipindi cha wiki hii Warusi wametumia zaidi ya makombora 40 ya aina mbalimbali, mabomu ya angani yaliyoongozwa 750 na UAV 200 za aina tofauti kushambulia miji na vijiji vyetu. Kwa ugaidi huu mkaaji lazima awajibishwe mbele ya mahakama na historia. Tayari wanakutana na nguvu ya wapiganaji wetu wa Ukraine wote wanaorejesha haki, wakimharibu mkaaji na kutetea nafasi zetu. Wanatetea kwa njia inayohitajika ili kuhifadhi uhuru wa Ukraine na kufikia malengo yetu. Ninawashukuru wote wanaotoa msaada na kuokoa maisha, kwa wote waokoaji, wafanyakazi wa matibabu na huduma na wanaojitolea. Nawashukuru wote wanaosaidia watu wetu kushinda athari za ugaidi. Lakini pia katika taarifa nyingine ameomba silaha zaidi za masafa marefu ili kuendelea kupambana na Urusi, akisema tunafanya kila tuwezalo kuhakikisha wapiganaji wetu wanapata silaha na nguvu kazi zinazohitajika. Ni muhimu kwamba washirika wetu waondoe vikwazo vinavyotuzuia kudhoofisha nafasi za Urusi kwa njia ambayo vita hivi vinahitaji. Uwezo wa masafa marefu ni jibu kwa maswali muhimu zaidi ya kimkakati ya vita hivi. Ujasiri wa wanajeshi wetu na uvumilivu wa vikosi vyetu vya mapambano vinakidhi upungufu wa maamuzi muhimu kutoka kwa washirika wetu. Tunaweza kuwanyima wavamizi uwezo wowote wa kusonga mbele na kusababisha uharibifu ikiwa tungekuwa na uwezo wa kutosha wa masafa marefu. Tutaongeza juhudi zetu za kidiplomasia tukisisitiza hatua na maamuzi ya kishujaa ambayo kwa kweli yanabadilisha mkondo wa vita hivi, kupelekea amani ya haki na mwisho wa kweli ambao sote tunahitaji. Tunahitaji washirika wote ambao wanaweza kusaidia kwa kweli wachukue hatua zaidi. Hawa ni Marekani, Uingereza, Ufaransa na wengine. Katika kipindi chote cha vita hivi tumeona Uingereza ikionyesha uongozi wa kweli katika silaha, siasa na msaada kwa jamii ya Ukraine. Hii imeokoa maelfu ya maisha, ikionyesha nguvu ya Uingereza. Kwa bahati mbaya, hali imepungua kasi hivi karibuni. Tutajadili jinsi ya kurekebisha hili kwa sababu uwezo wa masafa marefu ni muhimu kwetu. Dunia nzima inaona jinsi wa Ukraine wanavyofanya kazi kwa ufanisi, jinsi taifa letu lote linavyotetea uhuru wake.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.